Vipi nyie malaika, watu hao anayeungana nao hawi muovu? Mbwa, lakini na yeye katukuka kwa sababu ya kuingia katika msafara ya watu waliotukuka. Na hakika mtalipwa kwa ukamilifu ujira wenu siku ya Kiyama. Hata Mtume alikuwa na mwalimu. Mwalimu wake nani Mtume? Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyi almustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wama al hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Kabla ya yote na kubashirieni ndugu zangu ambao tumekaa bishara njema kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema Mtume, ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitabahu wa yatadarasunahu fima bainahum, hawatokaa watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakawa wanasoma kitabu cha Allah, yani Quran, wayatadarasunahu, na wanadarsishana, kufahamishana anasema nini Allah, nini madhumuni ya aya hii, kuna ujumbe gani katika maneno haya. Wayatadarasunahu fima bainahum Illa nazalat alaihim rahma au illa nazalat alaihim sakina, watu hao watakaokaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakawa shughuli yao ni kukisoma kitabu cha Allah na kusomeshana, Mwenyezi Mungu huwateremshia utulivu. Utulivu ni dawa ya babaiko, utulivu ni dawa ya stress, kumahanika, msongo wa mawazo. Utulivu ni dawa ya majekejeke mengi sana. Iwapo Mwenyezi Mungu ataushusha katika moyo wa mmoja wetu, ni tiba ya mambo mengi sana katika maisha yake. Kwa hiyo nazalat alaihimus sakina, huwa unashuka kwao wao utulivu. Wa ghashiyatuhumur rahma, na kawa vile vile wakafunikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika neno lingine nazalat alaihimul malaika, bila shaka kukishuka rehma za Allah, malaika wake wao wanashuka pamoja na watu wenye kukisoma kitabu hicho, wanakaa pamoja nao au wakawa wanawafunika kwa mbawa zao. Wa dhakarahumullahu fi man indah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anawataja wale watu kwa walio mbele yake Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa malaika wake. Yani anahadithia, anatoa story kwamba msikiti fulani pale kuna watu miongoni mwa waja wangu wapo masjid fulani. Yote haya anayafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anawataja watu wale mbele ya malaika. Hii ni bishara ambayo nimependa nitoe kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kabla ya kuanza darsa zetu, tufahamu kwamba tuko katika kikao aina gani, nini thamani ya vikao kama hivi, na vile vile baadhi ya lafdhi za hadithi za Mtume inasema wakati tukimaliza au wakati wakimaliza watu hao darsa zao na vikao vyao hivyo, qila lahum qumu maghfuran lakum, waambiwa nyanyukeni mkiwa mmesamehewa madhambi yenu. Yani faida zake vikao hivi ni nyingi sana, na miongoni mwa faida zake pia Mwenyezi Mungu huwauliza malaika wake, mmewakuta nini huko? Na yeye anajua, sema tumewakuta wanakuomba pepo. Na mmewakuta kingine kipi wanafanya? Sasa tumewakuta wanakuomba msamaha, uwasamehe makosa yao, na wanakuomba uwaepushe na moto. Ambia basi nimewapa kila walichokuwa wananiomba na wanajikinga nacho. Lakini katika vikao hivi huwa kuna watu wengine huwa ni wapita njia tu, wao hawajui kama siku mbili hizi tuna darsa. Inatokezea tu anaingia msikitini, anasali, anaona kumewekwa kiti na microphone, anasubiri kuona ni kitu gani kinaendelea. Mara anaona darsa, mara anasema ah, acha na mimi nikae nisikilize. Hakuwa yeye anajua kutokea hapo. Sasa ingine anapita tu barabarani huko, anasikia sauti, anasema ngoja niingie nisikilize. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, yupo miongoni mwa hao waliokuwa katika kikao hicho, nia yake haikuwa kikao hicho kabisa, yeye ameyakuta tu na yeye ameingia kwenye msafara. Na huyu pia anazipata hizo kheri ulizozitaja za kusamehewa madhambi yao, kufutiwa na kuwekwa peponi, kuepushwa na moto. Allah anaambia hum qaumun la yashqa jalisuhum, vipi nyie malaika, watu hao anayeungana nao hawi muovu yoyote atakayekamata msafara huo na yeye yumo ndani. Unaonaje mtu akawa anaingia katika msafara wa watu waliokuwa na maasi na madhambi, na yeye atachukua mzigo? Na wewe ukijoin misafara ya watu wa kheri utakuwa nao miongoni mwao. Angalia yule mbwa, mbwa sisi tunasema ni najis mughalladha, lakini alipoona ashabul kahfi wanakwenda zao, wanamwamini Mola wao, wanafanya hijra ya kuhama maasia na shirki na ilhad, waliposifiwa na yeye kasifiwa vile vile.
Ndio wanasema katika Suratul Kahf, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, wao ni vijana waliomwamini Mola wao na sisi tukawapa nyongeza ya ziada ya huda, uongofu. Kisha mbele ya aya wanasema wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid law ittala'ta alayhim lawallaita minhum firara walamulita minhum ru'ba sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim. Kila pale anatajwa na yeye, anatajwa na yeye mbwa, lakini na yeye katukuka kwa sababu ya kuingia katika msafara ya watu waliotukuka. Kwa hiyo aliyekuwa anapita njia tu si lengo lake darsa. La yashqa jalisuhum, anayekaa nao hao watu hawi muovu. Kwa hiyo penda sana kukaa na vikao vizuri, upende sana kujoin misafara mema, kukaa katika vikao vyenye ibra na mazingatio, vyenye kumtaja Allah na kumtakasa, kumsalia Bwana Mtume. Vikao hivi na wewe hata kama hutokuwa na quality ya ubora ya waliokuwepo pale, utaupata kutokamana na wewe umeunga katika vikao vyao. Naam, aya zetu zilizopita, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika mtalipwa kwa ukamilifu ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi, faqad faz, huyo amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Wengine labda huwa wanashangaa kwa nini mara nyingine huwa tunasoma aya kama 4 5, lakini baadaye tunatafsiri aya moja, alafu nyingine hatuzitafsiri zote. Tulipokuwa tukisomeshwa na walimu wetu walikuwa wanasema hizi tafsiri zipo nyingi, na wewe mara nyingi sana unakutana na mashehe wengi, na mara nyingine hata tafsiri za Kiswahili zipo nyumbani. Kwa nini wewe unakuja darsa useme ah, sinacho kitabu cha Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi leo, si tuko kullu nafsin dha'iqatul maut, nitafungua tu pale nione nini tafsiri yake, nitakuwa nimeshajua ya nini nijisumbua niende kule nikamsikiliza yule Sheikh. Tafsiri ninayo ya Kiswahili, bali kuna tafsiri mpaka za kilugha. Kuna tafsiri siku hizi za Kijaluo zipo, kuna tafsiri za Kirundi, tafsiri za Kisomali ziko, mpaka watu wanakuja sasa kutafsiri kwa lugha za kienyeji. Watu wanafanya jitihada hizi. Sasa ya nini kusumbuana kwenda misikitini? Hivi vikao hivi vina kheri yake. Na kwanza huwezi kujisomea mwenyewe, lazima uwe na mwalimu unayesikia kutoka kwake. Talaki, hili ni jambo muhimu sana. Mtu yoyote ambaye anasoma bila ya shekhe au bila ya mwalimu, makosa yake yanakuwa mengi na elimu yake inakuwa haina baraka. Hata Mtume alikuwa na mwalimu. Mwalimu wake nani? Mtume Jibril. Allamahu shadidul quwa, aliyemsomesha ni shadidul quwa, Jibril ndo mwalimu wa Bwana Mtume. Ndio maana alipokuja pale kamwambia akhbirni an kadha, akhbirni an kadha, akhbirni an kadha, mpaka mwisho. Na mara nyingine Mtume alikuwa akiulizwa swali alisema lastu adri hatta asala Jibril, ngoja nimuulize Jibril, namuuliza shekhe wake. Na Jibril mara nyingine anasema naye lastu adri hatta asala rabbal izza, mimi pia sijui, ngoja nimuulize Allah. Lazima uwe na mwalimu, ndo katika misingi na polisi ya kutafuta elimu. Usijitafutie kitabu ukawa unasoma tu mwenyewe kwa mwenyewe, au unaingia kwenye Google unatafuta elimu tu unajisomea tu. Ulama wanasema man dakhala fil ilmi wahdahu kharaja wahdahu, mwenye kuingia katika elimu peke yake atatoka peke yake, yani atatoka mtupu.
hana kitu. Wewe utajiona unajua, lakini ndio maana unakuta baadhi ya watu wengi siku hizi wenye elimu hawana adabu, kwa sababu hawakukaa mbele ya shekhe wakapata nini? Elimu yenye baraka na mafunzo na adabu. Mshairi anasema la tadhunnanna la tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawij rabbuhu bikhalaqi, usidhani elimu peke yake itakufaa kama haikupewa na taji la tabia. Alilmu maa alkhuluq, la tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawaj rabbuhu bikhalaq, yule mwenye elimu kama hana tabia, elimu yake haitomfaa. Fa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimu larzaq. Ukipewa elimu ya tabia, ukipewa akhlaq, desturi ukawa nzuri, una silka nzuri, tabia zako ni nzuri, basi Allah amekwisha kukuchagua. Kwa elimu lazima iende sambamba na akhlaq. Ndio maana ndani ya elimu kuna hikma, kuna busara. Na wanachuoni huwa wanapenda sana sema kwamba khatib nnasa biqadri uqulihim, wahutubie watu kwa kadri ya akili zao na vichwa vyao na capacity yao, namna wanavyochukua. Wanachuoni na walimu wanatusomesha kwamba sio kila kitu wewe unakisema, hata kwa wanafunzi. Ulama walikuwa hawaambii, na muhadithina wanasema kuna baadhi ya hadithi nyingi walikuwa hawawaambii watu. Kuna darasa nyingine hazitolewi kwa awam minan nas, hususan katika zile masala ya sifati llah, zile sifa za Mwenyezi Mungu, sijui mikono, sijui uso, nini nini. Siku hizi unaziona ni darsa ziko kila pahali. Msikitini mtu anaweka darsa ya wiki nzima, siku anazungumza sifa zile za Mwenyezi Mungu. Wanachuoni wa zamani walikuwa hawataki baadhi ya mambo kuzungumziwa awamu nasi ambao hawafahamu kitu chochote kuhusu hayo mambo, wakikaa wenyewe vigogo kwa vigogo wanaleteana hoja na dalili na wanayazungumza hayo. Lakini kuna baadhi ya elimu ukimpa mtu kichwa utakipasua. Zungumza naye kwa kadri ya uwezo wako, au unaweza kumshawishi ukamfanya manake ukamharibu badala ya kumpa, au ukaifanya ile elimu ikawa inachukiza kwake kuliko kupendeza. Na ndio maana tunasema mara nyingi elimu nyingi tumezichukia kutokamana na wasomeshaji wenyewe sio wazuri. Bwana, elimu hii ya nahwi bwana ngumu kweli. Kumbe mwalimu siye, mwalimu amespecialize katika geography, anapewa hesabu. Ukija ukisoma hesabu unaziona ngumu, sio kwa sababu ni ngumu, anayekusomesha siye. Ndio maana watu wana specialize katika hayo mambo. Kwa hiyo kusoma mwenyewe peke yake, ukajisomea tu ukajifungia, ukatoka ukawa unajua, kuna matatizo mengi yatakayotokea baadaye. Ile kwenda kupiga goti kama ulivyokaa wewe, unasoma elimu, unasoma na yaliyokuwemo katika elimu, na baraka inakushukia na neema za Mwenyezi Mungu zinamiminika. Na Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema, man salaka tariqan yabtaghi yaltamisu ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Ile kukamata njia tu kwenda kusoma, Mwenyezi Mungu anakusahilishia njia ya kwenda peponi. Sema wa innal malaikata latadau ajnihataha, na malaika huwa wanatandika mbawa zao kwa wewe unayekwenda kusoma, wanakutandikia kama vile waheshimiwa fulani wanavyokwenda sehemu katika ziara zao, wakawekewa red carpet, wao wanakanyaga juu yake. Basi wewe red carpet yako ni mbawa za malaika. Kwa nini? Ridhan bima yasna, kwa sababu ya kuridhishwa na kitendo chako hicho unachokifanya cha kwenda kutafuta elimu. Basi hakikisha ukisoma una shekhe ambaye unachukua elimu kutoka kwake, sawa. Kwa hiyo kwa nini tunasoma mara nyingine aya moja? Mashekhe wetu walikuwa wanasema hivi, kwa sababu tafsiri ziko nyingi na vitabu viko vingi.
Unaweza ukapata tafsiri ya hayo maneno pahala popote katika hivyo vitabu vya tafsiri nini, lakini kile ambacho nakizungumza mimi unaweza usisikie kwa shekhe mwingine. Sio kwamba kiko juu zaidi kuliko cha, hapana. Yeye atasema cha kwake na mimi nitasema cha kwao. Yeye atapita hivi na mimi nitapita vile. Kwa hiyo unaweza usisikie kwa shekhe yote mwingine mpaka kufa kwako, ule uchanganuzi na busara zake na namna mtu anavyo kutafsiria. Lakini tafsiri hiyo hiyo, hizi tafsiri unaweza kupata tu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Sasa zile sherehe zake na vitu vinginevyo ambavyo tunavitaja nje ya tafsiri, nitakachokisema mimi sio atakachokisema shekhe mwingine, atakachokifafanua zinaweza zikafanana, lakini pia njia ya uwasilishaji ikawa tofauti. Naweza maneno yakawa yale yale, lakini namna ya kuyaleta approach zikawa tofauti. Naam. Kwa hiyo tunaweza tukasoma kidogo tu, lakini maneno mengine yakawa mengi. Usione tabu, ni njia vile vile ya kupata elimu na kusoma. Usije kuuliza tutamaliza lini kama mambo yenyewe ni haya. Maanake tokea tuanze darsa leo karibu wiki ya tatu ya nne, hazifiki aya 10 tulizosoma. Naam. Mauti ni mufaraqatu arruhi aljasad, ni roho kuepukana na mwili. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba roho haifi, unayekufa ni wewe, nafsi, nafsi wewe, dhati yako wewe, mwili. Lakini roho haifi, roho inaepuka mwili, inaondoka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kwamba unahama kutoka katika sehemu kwenda katika sehemu nyingine. Kwa hiyo roho inatoka kutoka katika kiwiliwili chako inakwenda imma iliyin au sijin. Kwa hiyo roho haifi, roho haifi. Usije ukasema bwana roho yake imekufa. Roho haifi, wewe ndo unakufa. Kiwiliwili chako kinatoka, roho inaondoka, inafarikiana na mwili, unabaki jismun bila ruh, mwili bila roho. Wa innama tuwaffawna ujurakum, na mtalipwa malipo yenu kwa kamili, kwa ukamilifu. Kwa nini nikasema kwa ukamilifu siku ya Kiyama? Kwa sababu malipo mengine huenda tukalipwa hapa hapa duniani na kaburini, lakini bado yale si kwa ukamilifu, ni baadhi ya zile neema tu ambazo anazipata mwanadamu. Tunaelewana? Ndio maana tukasema aya hii ni dalili vile vile ya waliostadili kwamba kaburini kuna adhabu na kaburini vile vile kuna neema. Ndio maana tukasema mtalipwa malipo yenu kwa ukamilifu. Tuwafauna, alwafa ni kulipwa ile kwa ukamilifu siku ya Kiyama. Lakini ukiingia kaburini una enjoy au huenjoy, lakini bado kwenda peponi ni zile introduction zake tu, na bado hesabu ile kwenda motoni, lakini mtu anaanza kupata pale. Ndio maana katika hadithi inasema imma hufratun min hufari niran au rawdatun min riyadil janna. Sawa. Faman zuhziha anin nar, atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna, akaingizwa peponi, faqad faza, amefauzu. Allahumma ja'alna minhum. Mtume anasema katika hadithi, isikilize hii hadithi ambayo Mtume sala salam anaizungumza kwetu sote, alafu tuifanyie kazi. Asema man ahabba an yuzahzaha anin nar, mwenye kupenda kuepushwa na moto, wa yudkhala aljanna, na mwenye kupenda aingizwe peponi, yani anayetaka kuingizwa peponi na anayetaka kuepushwa na moto afanye nini? Anasema Mtume, faltatihi maniyatuhu, asikubali kufa na hakikishi kwamba yanamjia mauti yake, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, moja, naye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, waliyati ila nnasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi, na la pili awafanyie watu yale mambo ambayo yeye anapenda kufanyiwa. Mambo mawili.
Wallahi, hadithi za Mtume kama watu wanazikamata na wanazifanyia kazi, hakuna pahala panapokuwa na amani kama hapa duniani kwa kushika misimamo ya hadithi za Mtume. Vipi mnapokuwa unawafanyia watu kile ambacho wewe unapenda kufanyiwa? Na akili iliyo salama inapenda mazuri, hapendi mtu kuudhiwa, hapendi kutukanwa, hapendi kukerwa. Akisema kuna mtu anasema bwana, mimi vile watu wakinitukana tukana mimi ndio naona raha. Hii si akili iliyo salama. Hakuna mtu anapenda maudhi na kero. Sasa anasema ikiwa unataka kuepushwa na moto na kuingizwa peponi, hakikisha mambo mawili unayafanya. Faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billah wal yawmil akhir. Hakikisha unakufa imani ya kumwamini Allah na siku ya mwisho unayo. Waliyati ila nnas ma yuhibbu an yuta ilayhi, na wafanyie watu mambo ambayo yeye anapenda kufanyiwa. Katika hadithi nyingine Mtume anasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu lile unalolipendelea wewe. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi masahaba katika vita vya Yarmouk, vita vya Yarmouk, vita vya mwisho mwisho, masahaba kina Khalid ibn al-Walid na kina Ikrima ibn Abi Jahl, ilionekana mambo ya ajabu. Ikrima na ndugu zake wengine wawili walidondoka kwa ukali wa vita, ikawa damu zinawatoka kwa wingi. Akatoka mnyweshaji maji kutafuta majeruhi wale, anawapa maji. Kufika kwa Ikrima akamwambia, mpe fulani, yeye ana kiu zaidi kuliko ya kwangu. Kufika kwa mwingine anasema mpe fulani, yeye ana kiu zaidi kuliko ya kwangu. Kufika kwa mwingine anasema mpe fulani, yeye ana kiu zaidi kuliko ya kwangu. Haya ndio mafundisho ya Mtume, ahibba linnasi ma tuhibbu lin. Wakati vita vimepamba moto, mtu amedondoka, yuko katika hali mbaya, analetewa maji, anasema la, namuona yule ni zaidi kuliko mimi, mpe yeye. Anapelekewa yule mwingine, mpe yeye, anapelekewa yule. Ikawa maji yanazunguka. Akipelekewa yule watatu, anaonekana ameshakata roho, amefariki. Akaona hii ni nasibu ya mtu wa pili. Akipelekewa wa pili, anaonekana amefariki. Akaona yule wa kwanza, akipelekewa wa kwanza, anaonekana amefariki. Wote wamekufa kwa kiu, kiu ambacho imepeka mpaka kafa yeye, lakini anasema mwenzangu ana kiu zaidi kuliko yangu. Hii akhlaq kama hizi huwezi kuzipata isipokuwa kwa Waislamu. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanapendeleana. Yani mi nakitaka hiki kitu, hili jambo nalitaka, lakini nafadhilisha kumpa ndugu yangu huyu. Hizi tabia huwezi kuzipata isipokuwa kwa Waislamu. Lakini anasema sio Waislamu sisi, sio Waislamu sisi, lakini sisi insha Allah, tuseme insha Allah. Naam. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, mtapewa mitihani nyinyi, mtapewa mitihani kwa kusisitiza. Latublawunna, mtaonjwa, mtaonjwa. Fi amwalikum, maonjo ya kwanza katika mali zenu, yani mtapewa misukosuko katika mali. Na kupewa msukosuko na kuonjwa katika mali ni mali yako kupatikana na maafa, mali yako au biashara zako kupatikana na maafa. Mara utasikia duka lake limeungua moto, mara ni maafa. Utasikia meli yake bwana imezama. Utasikia mzigo wake alikuwa analeta kutoka wapi, kontena limezama, limevunjika, limedondoka. Utasikia shamba lake bwana limepigwa moto. Yote haya ni maafa yanayoipata mali. Alikuwa na hela bwana amefilisika, yote pia ni maafa. Sasa yote hayo ni maonjo. Mwenyezi Mungu amesema mapema ili yakija yakitokea usipate wazimu. Kwamba shamba langu bwana Mmewaleta wakulima mbalimbali, mmeleta trakta limelima, limefanya mazao yalikuwa karibu, bora wangeniua mimi kuliko kuliua shamba langu. Mpaka unakuwa majnun. Ukipata misiba inasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumesema kila msiba inafaa kusema inna, sio lazima afe mtu. Sayyidina Umar siku alikuwa anatembea njiani, viatu vyake kanda mbili zile zikachomoka katika, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamaa sema hey, kumekufa mtu. Anasema hapana, chochote kinachotokea ambacho hukifurahii kwako ni msiba, unaweza ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku nyingine taa imezimika, vibatari vile kuzimika, kiza kitupu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nao msiba pia. Kwa hiyo akizima umeme huko pia sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni katika misiba vile vile, ni vitu ambavyo havifurahishi, hususan katika wakati huu wa joto, ni msiba mkubwa, hakulaliki. Unaweza ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam, Said ibn Amir al-Jumahi kule Hims, Iraq, alikuwa governor. Alikuwa hapendi kabisa maisha ya tarafu, alikuwa na maisha ya zuhud. Watu walipopeleka barua kwa Umar ibn Khattab kuhusu maskini wao, walimuorodhesha gavana wao katika maskini. Just imagine, gavana wenu ni maskini. Kuisoma listi ya maskini wa Umar ibn Khattab, anaona juu pale kuna jina Said ibn Amir al-Jumahi. Akauliza Umar, man Saidu hadha, huyu Saidi nani huyu? Maana najua kuna gavana wangu yule anaitwa Said. Sasa gavana yuko katika listi ya pua. Saidi huyu nani? Akamwambia amiruna, kiongozi wetu. Amirukum faqir, anauza kiongozi wenu fukara. Sema wallahi la tamurru ayyam wal layali la tuqadu fi baitihi nar, zinapita miezi siku hakuwashi moto nyumbani kwake, yani hakupikwi. Tunamuona yeye namna anavyovaa nguo zake, namna maskini hajifichi, utamjua. Basi chukueni hizi hizi za maskini wenu wote, hii mzigo huu special kwa gavana wenu, mpelekeni aondoe matatizo yake. Wale wakachukua zaka zile wakapelekea, na dola za Kiislamu zilikuwa zinaangalia raia wake na watu wake, hususan katika wakati wa Umar ibn al-Khattab. Mtoto akizaliwa tu, akiachishwa ziwa tu, anaanza kupata mshahara katika benki ya Waislamu. Akiachishwa ziwa tu ana akaunti yake. Mpaka akina mama walikuwa wakifanya haraka kuwaachisha ziwa watoto ili wapate mshahara. Siku moja Umar anasikia mtoto analia, na yeye kawaida yake alikuwa anazunguka ile kutafuta kesi na problems. Anasikia nyumbani kwa mtoto analia, anasema ayatuha al-um askiti waladaki, akatoa sauti nyuma ya nje ya nyumba, we mama we, mnyamazishe mwanao. Mtoto anyamazi, analia tu. Mara ya pili, askiti, ye mama we, mnyamazishe mwanao. Mara ya tatu Umar akaghadhibika, anasema bi'sal ummu ant, mama gani we usoweza kumnyamazisha mtoto? Yule mama naye zikampanda hasira, akamwambia niache, niachie, haikuhusu. Omar anataka anawapa walioachishwa ziwa peke yao mishahara, na mimi ninafanya haraka kumwachisha mwanangu naye aingie katika listi ya wanaopewa, ndio maana nalia. Omar anasema toba, nimeua wangapi mimi katika watoto? Anasema kuanzia leo sio anayeachishwa ziwa, atakayezaliwa tu akaunti yake. Sasa watu hapo watagombea kuzaa watoto. Kama sasa siku hizi kuna watu wanaambia bwana, zaeni zaeni zaeni, kuna ikwa zawadi sasa watu wazae. Sasa zamani mtu asema wawili tu wananitosha, mmoja tu ananitosha, basi usizae kabisa. Kuna wenzako wanatamani watoto, wewe unasema wawili wanakutosha. Umar ibn al-Khattab alikuwa akiwapa mishahara, bali ilipokuja zama za Umar ibn Abdul Aziz kati ya mwaka 99 mpaka 100, maanake utawala wake ulikuwa katika miaka hiyo baina ya 98 99 mpaka 100.
Na mia na kitu. Katawala miaka miwili, kawa khalifa kwa miaka miwili na miezi kadhaa, yani miezi 30. Kamaliza ufukara wote wote. Hakuna watu waliokuwa wana shida wakati wake, wala wana haja, hakuna omba omba. Waislamu wameneemeka kwa nidhamu ya Waislamu namna ilivyokuwa. Leo maskini wakubwa ni sisi, omba omba tumekuwa ndo sisi, kila kitu tumekuwa sisi. Mahala shahid, Umar ibn Khattab alipowapeleka watu wa Sham, Hims kule na mzigo wa amiri wao, wakampelekea bahasha yake ile, kapewa mzigo wake ile, kufungua hela kutoka kwa amiri al-mu'minin. Basi kuzipata tu kuzifungua, Said ibn Amir inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hadha baitul qasid. Hilo ndo lilikuwa kusudio letu, neno inna lillahi. Kasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mkewe yuko jikoni, anamuuliza mumewe, madha hadath, amata amirul mu'minin, kumetokea nini? Umar kafa, amirul mu'minin Umar kafa. Maana neno hili ukilisikia mtu analisema, awalu ma yatabadar ila dhihni, kitu cha kwanza kinachoklik kwamba kuna mtu kafa. Sasa hawa watu wametoka Syria, wametoka Madina kwa mtawala, kwa khalifa, wameleta mzigo, kuna barua labda kuhusu mauti ya amirul mu'minin. Wanamuuliza amata amirul mu'minin, kafa amirul mu'minin? Mumewe kajibu ashaddu min dhalik, bora angekufa amirul mu'minin, kuna msiba zaidi ya huo. Yani hela kwake imekuwa msiba. Msiba gani? Anasema dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, dunia imetuingilia katika nyumba yetu, inataka kutuharibia akhira yetu. Anamwambia mkewe, la ilaha illa Allah. Mkewe anamwambia sasa, malhal, tufanye nini? Anasema akhlisha, tatua tatizo hilo. Anamuuliza mkewe, utanisaidia? Akamwambia ndio, nitakusaidia. Akaambia hizi hapa hela kaniletea Amirul Mu'minin. Ndio msiba wenyewe huo. Na mke wako wewe akwambie, umwambie kuna msiba leo umetokea nini? Nimeletewa fuko bahasha, kuna milioni 1 ndani. Msiba ulioje leo? Utakwambia mume wangu wewe umerogwa na wala hunifai tena, kama kazi yenyewe ndio hii, mimi kwa heri. Lakini mkewe akamwambia nitakusaidia. Akamwambia basi kazigawe kwa maskini ambao wana haja kuliko sisi. Wamechukua wameenda kuzigawa. Na tukizungumza haya haina maana kwamba ndo mtu aache kazi, anasema bwana msinipe tena mshahara. Sasa nimesikia kisa cha Said ibn Amir al-Jumuhi. Kama walivyokuwa hawa, walikuwepo wengine wakiishi maisha ya fakhri. Naambiwa Imam Malik alikuwa akivaa nguo ya dinar 1000, kanzu kama tuseme leo kanzu thamani yake labda milioni 1. Imam Malik ibn Anas tutamzungumza katika nini zinazokuja. Wakiishi vizuri, mamilionea walikuwepo wa Kiislamu. Uthman ibn Affan ni mmoja, Abdurrahman ibn Auf ni mmoja katika mamilionea wa Kiislamu. Lakini vile vile wapo akina Abu Dharr al-Ghifari, walikuwa hataki kuona kabisa dunia. Kina Abdullah ibn Mas'ud, walikuwepo watu aina hiyo. Sio haramu haya mambo ya kula vizuri na kuvaa vizuri na kuishi vizuri, wala hujakatazwa wewe kuishi mfumo wa maisha yako kama huamini moyo wako ukaipa mgongo dunia. Mwenyewe unajifahamu kwamba mimi naijua nafsi yangu, lazima niipe mgongo dunia kwa njia hii. Mwingine atakwambia mimi zuhudi yangu ni katika moyo, naipa mgongo dunia namna ninavyojua mwenyewe, sio kwa sababu sitaki hela, hela nazitaka, lakini naipa mgongo dunia kwa njia yangu ninayoijua.
Wote hawa wako sahihi. Tategemea vipi wewe namna ulivyoidharau dunia na kuipa mgongo dunia? Ndio maana Mtume swalla salam alikuwa akiishi maisha ambayo mtu yoyote anaweza akamuiga Mtume. Maisha ya Bwana Mtume hayakuwa maisha ya juu ya kimaisha, wala hayakuwa ya chini vyovyote. Siku nyingine wanakwenda wanamwona Mtume kalalia kijamvi kimepiga ramani katika mwili wake, na yeye ndio Mtume ambao wanatetemeka watu wakiona barua zao. Naam, ni mafunzo yote haya tunapewa sisi ya kuidharau dunia. Kwa hiyo neno inna lillah wa inna ilaihi raji'un linatumika katika masaibu yote ambayo mwanadamu yamemfika hayajamfurahisha. Ndiyo. Tayeb. Kwa hiyo mtapewa mtihani, mtapewa mtihani fi amwalikum, katika mali zenu, wa anfusikum, na nyinyi wenyewe katika viwiliwili vyenu. Ndo maradhi, ndo shida, unaumwa na kichwa, macho, mapafu, malaria, mara umekatwa mkono, umekatwa kidole, sukari, vyote hivi ni katika misukosuko na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atatuonja, atatupa. Mwenyezi Mungu atusalim salama na atupe mitihani, asitupe mitihani yenye kutushinda tukashindwa. Na subhanallah, katika hadithi ya Mtume anasema walmar'u yubtala ala qadri dini, mtu hupewa mtihani kwa kadri ya dini yake. In kana fi dini salaba, ikiwa mtu ni strong katika dini na mitihani yake inakuwa mikubwa. Ikiwa mtu dini yake ni mwenye hafifu hafifu na vijitihani vyake vinakuwa vidogo vidogo, yani mdogo midogo tu. Leo umekosa samaki wale wachangu, umepata dagaa, ndo mtihani wenyewe, umepata dagaa. Pia unasema siku hizi bwana mambo yamekuwa mabaya. Ujue kuna wengine hawali isipokuwa mlo mmoja, kuna wengine wanamaliza siku nzima hajapata kula. Basi kila mmoja anapewa mtihani kwa kadri ya imani yake na dini yake. Fi anfusikum, katika nafsi zenu pia kuna mitihani. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na wallahi mtasikia tena, mtasikia maneno machafu, matusi, kejeli kutoka kwa wale waliopewa vitabu kabla yenu, Manasara na Mayahudi. Nyinyi Waislamu watakuwa wanakusemeni vibaya, wanatoa maneno machafu machafu na mtume wenu. Wa min alladhina ashraku, na si Mayahudi na Manasara tu, mpaka wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu katika Waarabu wa Maka, mushirikina wa Maka, pia nao watakuwa wanakuudhini kwa maudhi mbalimbali, adhan kathira. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira, mtasikia udhia mwingi sana. Watakuudhini kwa nafsi zenu, watakuudhini nyinyi wenyewe physical, watakuudhini, mtasikia maudhi. Ndio hayo yalikuwa yakimsibu mtume na masahaba, mpaka kwa wake zake, mpaka katika vita vya Uhud, mpaka katika vita, maudhi mbalimbali. Wa in tasbiru wa tattaqu, na iwapo mtakuwa na subira na mkaweka kinga, watattaqu, mkajikinga. Maulama wanatumia neno hili na mkamcha Mwenyezi Mungu, ni sahihi pia, kwa sababu ukaweka kinga kati yako na kati ya yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu usiyafanye, ndio umemcha Mwenyezi Mungu. Watattaqu, na mkajikinga na yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema msiyafanye, ninyi mkajikinga nayo msiyafanye. Fa inna dhalika, hayo ya kusubiri na kujikinga kumcha Mwenyezi Mungu, hayo min azmi al-umur, ni katika mambo ya kuazimiwa. Kama mtu atafanya la kufanya ayafanye haya. La min azmi al-umur, ni katika mambo ya kuazimia kuyafanya, yaani katika mambo makubwa ambayo watu wanatakiwa washindane katika takwa na subra. Subra na takwa. Tumezifahamu hizo aya vizuri? Na sasa tunaendelea. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu fanabadhuhu waraa dhuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabisa ma yashtarun. Kumbuka, wa idh, Kumbuka ewe mwenye kuzungumziwa, ewe Mtume Muhammad, akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, alipofunga mkataba Mwenyezi Mungu yeye na wale waliopewa vitabu, watu wa zamani au Yahudi na Nasara, kana kwamba kulikuwa na mkataba kati yao mitume wao hao. Mkataba wa nini? Ilikuwa nini? Latubayinunnahu linnasi wala taktumuna, kwamba haya mtakwenda kuyabainisha na kuyaweka wazi na kuyafundisha kwa watu, wala hamtoyaficha. Wanaambiwa Mayahudi na Manasara. Na mkataba huo, ahadi hiyo, agreement hizi zilichukuliwa kwa ndimi za mitume wao, kwamba hivi vitabu vya Taurat na Injili hivi vina mambo mnatakiwa kuyabainisha kwa hao watu watakaokuwepo wakati huo. Na miongoni mwa mambo yaliyokuwemo ndani ya vitabu vyenu Manasara na Mayahudi, ndani ya Taurat na Injili na Zaburi, zipo habari kwamba mtume wa mwisho atakuja. Sasa huyo mtume wa mwisho muwabainishie watu, wala msiwafiche. Mayahudi na Manasara walikuwa wanajua hizi habari kwamba yuko mtume wa mwisho atakuja, jina lake Muhammad, kama ilivyozungumzwa katika Quran, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Lakini kwa sababu ya ufedhuli wao wakaficha haya mambo, hawakuyabainisha kwa watu, au wakawa wanayazungumza sivyo, wanatoa tafsiri ambazo sio zenyewe, sio halisi, wanaficha. Ndio aya hizi zinazungumzia habari hizo tunazozisema hapa. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, kumbuka alipochukua ahadi Mwenyezi Mungu na wale waliopewa vitabu. Alichukua ahadi ya wale waliopewa vitabu, yani aqada bainahum wa bainahu mithaq, ahadi yenyewe walioichukua kwamba hili jambo kati yetu mimi na nyinyi mlichukue mlifanyie kazi. Ni jambo gani? La kwenda latubayinunnahu linnas. Ahadi yenyewe ni hiyo kwamba mtayabainisha haya mambo kwa watu. Watu wakikuulizeni kuhusu mtume wa mwisho muelezeni, wakikuulizeni kuhusu Uislamu wa mitume wote wafahamisheni, wakikuelezeni kuhusu haki ambazo zimetajwa hapa waelezeni. Latubayinunnahu linnas wala taktumunahu, wala msiyafiche. Hiyo ndio ahadi yenyewe iliyochukuliwa, hiyo ndio agreement, hiyo ndo mkataba ambao waliandikiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wataifanya kazi hiyo. Lakini nini matokeo yake? Fanabadhuhu waraa dhuhurihim, wakaitupa nyuma ya migongo yao. Washtarau bihi thamanan qalila, wakachagua badala yake thamani ndogo ya dunia. Fabisa ma yashtarun, ni kibaya kilioje kile walichokichagua. Angalia kinaya ya mambo, unapochukua hichi kitu karusha huko, maana yake ni hutaki hata kukiona, bora ungekirusha pale mbele ikawa unakionaona, na ukamwambia bwana, mimi sitaki hata kukuona, pita huko. Ndio kinaya, maana angalia neno hili namna linavyotumika. Fanabadhuhu waraa dhuhuri. Kitu kinapokuwa muhimu wanatumia ulama kwamba wadaahu nusba ainaihi, jambo akaliweka mbele ya macho yake, yani kila wakati wanaliona kwa umuhimu wake lile jambo, hutaki kabisa kulisahau. Hebu nikiweke hapa mbele yangu upate kuona kila wakati. Lakini kitu muhimu huwezi kukiacha huku mgongoni. Sasa walichokifanya Mayahudi na Manasara, wametupa ahadi, mkataba ule wa agreement waliochukua kati yao na Allah, wakautupa nyuma ya migongo yao, yani waliudharau, wakaufanya hauna maana yoyote. Fanabadhuhu, yani fatarakuhu, wakautupa wakauacha, waraa dhuhurihim, Nyuma ya migongo yao. Washtarau, na wakachagua, yani kana kwamba wananunua, kana kwamba hii ni biashara. Sasa wao wanatoa hela thamani, alafu wao wanapewa nini? Bidhaa. Lakini sasa wao thamani ya kile wanachokinunua, wananunua kitu ambacho hakina thamani. Deal hapa, swafaka, deal inayofanywa hapa ni mbovu kuliko zote, kwa sababu wana hasara hawa watu. Walichokinunua au walichokibadilisha kizuri ambacho walipaswa wao wapate faida nacho, lakini hawakukipa umuhimu. Ndio washtarau bihi, wakabadilisha kwa mkataba huo au kwa kitabu hicho, thamanan qalilan, wakataka thamani ndogo ya dunia kwa kuficha kwao. Fabisa ma yashtaruna, ni uovu ulioje, ni kitu kibaya ilioje, dili yao hiyo ni mbaya ilioje, kwa sababu hawakupata faida, wamepata hasara. Tumefahamu kitu hapo? Fabisa ma yashtarun, ni kibaya kilioje walicho. Hapa tunajifunza kitu kimoja, ubaya wa kuficha elimu, ubaya wa kuficha haki. Wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin, wabainishieni watu, wala taktumunahu, wala msifiche. Katika hadithi Mtume anasema man suila an ilmin fakatamahu, yeyote atakayeulizwa jambo kuhusu elimu akalificha, akaficha kwa maksudi lile jambo, fakatamahu, akalificha, uljima yauma alqiyamati bilijamin min nar, atatiwa shemere siku ya Kiyama, shemere ya moto. Mtu atakayeulizwa kuhusu elimu alafu akaficha. Sema Mayahudi walikuwa wanaficha sifa za Mtume. Hey bwana, na walikuwa wanawaambia watu wa Madina kwamba yuko mtume wa mwisho atakuja. Tumesoma katika vitabu vyetu, akija huyo tutaungana naye, tutakupigeni nyinyi, mtakiona. Alipokuja wakajua kwamba ni Mwarabu, wakawa wanapindisha pindisha, wakawa wanaficha. Ndo hayo ninayozungumza, wanayaficha, hakutaka kuwaambia watu, si huyu ndio mtume mliokuwa mnatuambia. Kule nyuma tulisoma aya za wakanu min qabl yastaftihuna ala alladhina, tulikuwa mwanzo hapo wanawapa istiftah kwamba habari hizi bwana ni za kweli, yuko mtume atakuja na huyo mtume. Ansari walikuwa wanasikia hizi habari kutoka Mayahudi pale Madina. Sasa mbona amekuja mnasema siye? Mbona mnakai? Mbona mnaficha? Sasa hii aya ni khasa kwa Bani Israili, lakini ni ama kwa watu wote wenye elimu, wasifiche elimu. Atakayeficha elimu atatiwa shemere siku ya Kiyama. Ndio maana baadhi ya masahaba walikuwa wallahi wanasema, lau kama sio hadithi hii au aya hizi, basi kuna mambo mengine nisingekuambieni, kuna mambo mengine nisingehadithia. Akawa anasema naogopa nisije nikaingia katika watu ambao ni wenye kuficha nini? Elimu. Maasia makubwa kuficha elimu. Na washtarau bihi, na wakachagua kwa hiyo thamanan qalilan, kupata thamani ndogo ya dunia. Fabisa ma yashtarun, basi ni kitu kibaya kweli kweli hicho walichokichagua. Naam. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, usidhani wewe mwenye kuzungumziwa ambaye ni mtume hapo. La tahsabanna, usidhani, usidhani, ayuha almukhatab, ewe mtume, usifikiri, usifikiri, usidhanie, usidhanie. La tahsabanna alladhina, usiwadhanie au usifikiri wale ambao kwamba yafrahuna bima atau, wanafurahia matendo yao yale walioyafanya. Yafrahuna bima atau, ata bimaana faala hapo, Ata au ata ata au ata atau, kwa maana ya alichofanya hapo, bima atau, kwao ni wengi hapo, kwa kile walichokifanya. Na ata hapo ndio bimaana jaa pia. Saa nyingine inakuja laqad ji'tum shay'an idda. Ukisema jita umefanya, laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta kitu, ndio mmefanya. Bwana wewe nyie mmeleta kitu kibaya kweli kweli, maana yake nini? Mmefanya kitu kibaya. Saa nyingine inakuja hiyo ndio ile ile ata jaa. Kwa hiyo anawaambia usifikiri ewe Muhammad, usidhani ewe Muhammad, wale ambao wamefanya kitu, wameyafanya mambo walioyaficha. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, wameyafanya mambo ambayo yanawafurahisha au wakafurahia yale walioyafanya. Walifurahia nini? Kwamba wanaulizwa alafu wanasema sivyo, wanatoa tafsiri batil, alafu wanafurahi kwamba lo, tumewadanganya, alafu wanafurahia matendo yao yale ya kile ambacho wamekifanya kutokamana na tafsiri zao batil. Au katika riwayat za baadhi al-mufassirin wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza hawa Mayahudi, wakasema maneno ambayo sio ya kweli kumjibu Mtume, wakafikiria kama Mtume amewaamini, wakaondoka zao wakiwa na furaha kwamba tumemdanganya. Kwa hiyo yafrahuna bima atau, wanafurahia yale walioyafanya ya kusema maneno ambayo si ya haki, lakini watu wakawafikiria kwamba ni ya haki. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, na wanapenda kusifiwa kwa mambo ambayo hawakuyafanya. Katika sifa zao hao walikuwa wanapenda kusifiwa, wanapenda watu wawape sifa kwa vitu ambavyo wala hawakufanya wao, na hii ni katika tabia chafu. Pia wako miongoni mwa ulama wanaosema aya hii pia inawahusu wanafiki ambao ilikuwa wakati wa vita wakiambiwa simameni kuinusuru dini ya Allah, wao hutoa nyudhuru mbalimbali, mimi naumwa, mtoto wangu anaumwa, nyumbani hakuna mtu kuna... Alafu wakawa Mtume anawapa ruhusa, basi kaeni, watu wanaenda zao kule. Alafu huku wakawa wanafurahi kwa yale walioyasema kwamba tumewadanganya, tumepata ujira, tumekaa majumbani hatuumwi chochote. Yafrahuna bima atau, wanafurahia kwa yale walioyafanya. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafal. Alafu kule jeshi likishinda, ngawira zikapatikana, futuhi, miji ikawa ya Kiislamu, na wao huku wao wanahadithia na wao wawe included katika zile, angalia bwana, tumewashinda na wala hakwenda vitani. Sasa zikipatikana kheri, na yeye anapenda vile vile asifiwe kwa mambo ambayo wala hakufanya wala hakuwepo. Zipo tabia za watu kama hiyo, analizungumzia jambo tafikiri yeye alikuwepo, na namna anavyolifurahia kwamba ndo sisi, ndo sisi, wala yeye hayumo. Haya mambo yanatokea kwa baadhi ya watu, lakini likitokea baya kule ambako yeye kakataa kwenda, hataki, anafurahi vile vile kwamba angalia, tumewaambia msiende, kuna matatizo huko. Mnaona sasa, huyu hana jicho, huyu hana mkono, huyu hana nini. Ndio tabia zao. Kwa hiyo Mtume sala sana anasema la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, usidhani hao ambao wanafurahia walioyatenda, wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, na wanapenda kusifiwa kwa mambo ambayo hakuyafanya. Fala tahsabannahum bimafazatin min aladhab, usiwafikirie kwamba hao wameokoka na adhabu. Walahum adhabun alim, bali watakuwa na adhabu kali yenye kuumiza. Tabia zao hizo zitawachongea. Muislamu hapendi kusifiwa kwa yale aliyoyafanya. Na pia kuna kawaida ambazo tumefundishwa katika Uislamu.
Hatukuambia tusifurahi, furahini. Allah anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, furahieni kwa fadla za Allah na rehema zake, fahuwa khairun mimma yajma'un. Furahieni. Kufurahi sio kitu kibaya, kufurahia sio kitu kibaya. Na mtu kama kafanya jambo zuri la kheri, hakuna tatizo mwenyewe kuburudika kwamba alhamdulillah, lakini sio malengo yake kwamba anafanya mambo ili watu wapate kumsifu. Na hata wewe ukimsifu mtu, Uislamu unasema msema na nahsabuhu kadhalik, sisi tunamdhania hivyo mtu mwema, mtu mzuri, wallahu hasibuhu, lakini Mungu ndo anamjua zaidi. Na wewe mwenye kusifiwa vile vile sema Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunnun, ya Rabbi nijalie mimi niwe bora kuliko wanavyodhania. Wala tuakhidhni bima yaqulun, wala usinipatilize ya Rabbi kwa wanayoyasema. Waghfir li ma la ya'lamun, na nisamehe yale wasioyajua. Unaona haya maneno unayasema wewe mwenye kusifiwa. Mwenye kusifu anasema tunamdhania hivyo, na Mwenyezi Mungu ndo anamjua zaidi, ni mtu mzuri, ni mtu mwema. La nuzaki ala Allahi ahadan, Allahu hasibuhu nahsabuhu kadhalik. Yani na wewe mwenye kuambiwa maneno unayosikia sema ya Rab, nijalie niwe mwema kuliko wanavyonidhania. Tunazungumza Imam Abi Hanifa, anambia unamwona Abu Hanifa huyo halali usiku huyo kama kiguzo, yani kama nguzo, maanake anasali tu, kumbe mwenyewe wala alikuwa hafanyi yani. Anasema basi kuanzia leo mimi nitafanya, maanake watu wanazungumza vitu ambavyo wala sifanyi. Basi anasema ya Rabbi, nijalie niwe bora kuliko wanavyofikiria na nisamehe wasioyajua, kwa sababu wao wameyajua baadhi ya mambo, wamenisifia nayo, kuna mengine hawayajui. Naam, waghfir li, nighufirie, nistiri kwa yale wasioyajua. Wala tuakhidhni bima yaqulun, wala usinipatilize kwa maneno yanayosemwa, isiwe sifa unazonipa ndio ikawa sababu ya Rabbi ukanichukua kwa ghadhabu zako, au zikaleta mambo ambayo sio mazuri. Naam, walahum adhabun alim, na hao watu watakuwa na adhabu kali. Walillahi mulku samawati wal ardi, na ni vya Mwenyezi Mungu vilo mbinguni na ardhi, ni wake ufalme Mwenyezi Mungu mbinguni na ardhini ni wake. Lillah, ni vya Allah. Walillahi mulku samawati wal ardh, ni wake yeye Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ardhini. Yani kana kwamba nakwambia kule katika misiba aliozungumza, kama kutakuwa na mitihani mbalimbali, ufukara, maradhi, mtakerwa, mtaudhiwa, mtatukanwa, msijali chochote. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kumiliki yaliyo mbinguni na ardhini, utajiri ni wake. Sasa mtegemeeni yeye, atakupeni kila ambacho kinahitajika. Ma fi samawati wa ma fi al-ard, wallahu ala kulli shay'in, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza, ni mweza, yani ni mwenye nguvu. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kupishana kwa usiku na mchana, la ayatin liulil albab, ndani yake mambo hayo kuna dalili kubwa sana kwa wenye akili, dalili za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi. Naam, ukitizama mbingu na ardhi, kitu gani kikubwa unachofikiria, unachowaza? Nipe moja ambalo unaliona katika mbingu, ukitizama mbinguni. Sauti. Unaangalia sada, hakuna hata nguzo. Kasema moja, hakuna hata nguzo. Kipi kingine unakiona wewe katika mbingu? Ile rangi haibadiliki, hakuna renovation. Wanasema rangi ndo ile ile kutokea tangu na tangu, rangi hakuna siku moja inafanywa ukarabati. Nini unakiona? Hakuna mpasuko. Yani hivi vitu lakini havitaki mtu aone tu, lazima uwe unawaza. Ndio hapo mbele atasema wayatafakkarun, lazima uwe unachanganua, na mara nyingine unatakiwa hasa ukae uwe unafikiri, unawaza. Anasema idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli amrin lahu ibra, mtu akiwaza, akiwa anafikiri, kila kitu kwake kitakuwa kina mazingatio.
Sasa mkwambia inna fi khalqi samawati, katika uumbwaji wa mbingu, wal ardh, na ardhi. Nini unakiona katika ardhi? Nini unakiona ambacho kinakupa kujua Mungu yupo au utukufu wake? Jambo gani unaliona? Naam, haibadiliki. Nini kingine unakiona Sheikh katika ardhi? Tupe tupate kuona mambo ambayo pengine umeliona unashangazwa na uumbaji wake. Ardhi, bahari zimo ndani, maziwa yapo ndani, kila kitu kimebebwa katika ardhi na milima hizi zote. Ndio maana Allah akasema la ayat, ndani hapa kuna dalili, kuna alama, lakini sio kwa kila mtu, liulil albab. Lakini pia hakusema tu as-samaa wal ard, so wakhtilafi al-laili wan nahar. Khalifa maana yake ni yule aliyekuja kuja mwingine, ndio maana ikhtilafi al-laili wan nahar, ikija usiku na kuja mchana kutoka katika usiku na mchana, kitu gani unakiona ambacho kimekushangaza katika usiku na mchana? Kupishana usiku na mchana, kitu gani unaweza kutupa?
Mchana mwezi na nyota, nini mwezi na jua,
Mwezi na jua, mwezi na jua linakuja jua mchana, alafu linaondoka, unakuja mwezi usiku. Kitu gani kingine unaweza ukakiona?
hizi sayari.
Sayari baina ya mbingu na ardhi, kuna sayari alamul majarra, ulimwengu wa galaxy, Mapluto hayo makubwa makubwa, unaambiwa baadhi ya nyota ni kubwa mara milioni 30 na kuliko ardhi tunayoishi, yote ziko pale, inakwenda kwa nidhamu. Lakini pia angalia huu mchana na usiku, huu mchana na usiku unaopishana. Siku nyingine mchana ule ule unakuwa mrefu, siku nyingine mchana ule ule unakuwa mfupi, siku nyingine kunakuwa na baridi, siku nyingine kunakuwa na joto, siku nyingine inakuwa maana yake tofauti, kila season inakuja mabadiliko. Usiku ndio ule ule, mchana ule. Hii aya ni kubwa sana, tuiache mpaka wiki ijayo, insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، من عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.